Nchi zisizopungua 54. Nao pia hawakukoma hapo. Sote tunakumbuka ya kwamba serikali za kikoloni zilikuwa ni serikali zilizotuminyia nafasi zetu, zikatudhalalisha na zikahakikisha ya kwamba tuliumbuliwa ubinadamu wetu. Nchi zote zilikuwa na mbinu tofauti tofauti za kututawala. Wafaransa wakajaribu kuwageuza waliokuwa wanatawala wawe Wafaransa walio na ngozi nyeusi. Waingereza wakafanya vivyo hivyo, Wareno wakafanya vivyo hivyo, Wajerumani wakafanya vivyo hivyo, na Wataliano wakafanya vivyo hivyo, ikiwa kauli mbiu yao ni gawanya utawale. Tukatawaliwa, hatimaye hisia za kuhakikisha kwamba tunaregesha ubinadamu wetu zikakita mizizi katika fikra na nyoyo zetu, na viongozi katika pembe zote za Afrika wakajitokeza. Mikutano yakafanyika nje ya bara la Afrika na katika bara la Afrika. Hatimaye nchi za Kiafrika zikaanza kujikomboa, na wale ambao wanajikita katika historia watakumbuka matamshi ya viongozi wa awali na awamu ya kwanza, viongozi kama Kwame Nkrumah wa Ghana, akijieleza kwa ufasaha akisema ya kwamba jukumu letu la kizalendo ni kuhakikisha kwamba tumejikomboa kutoka katika minyororo ya ukoloni na kujitokeza katika udongo wa mfinyanzi wa ukoloni mamboleo na tawala za kimabavu. Na si Kwame Nkrumah peke yake aliyezungumza. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizungumza, akazungumza Modibo Keita wa Mali, akazungumza Gamal Abdel Nasser wa Misri, akazungumza na Agostinho Neto wa Angola na Samora Machel, Ahmed Ben Bella wa Algeria na wengi tu. Hatimaye kufikia mwaka 1957 Ghana ikawa nchi ya kwanza kujikomboa kutoka minyororo ya ukoloni. Na kitu ambacho lazima tukikumbuke tukizungumzia swala hili la Umoja wa Afrika ni ya kwamba kulikuwa na mikutano chungu nzima. Mikutano ya kwanza ilifanyika mjini Manchester, Uingereza mwaka 1945, na hata kabla ya hapo kulikuwa na misururo ya mikutano Waafrika kutoka katika pembe mbalimbali wakijieleza, wakizungumza kwa kauli moja kwamba tuna jukumu la kizalendo kuhakikisha kwamba tumejikomboa na kuhakikisha kwamba tumerejesha hadhi zetu. Hatimaye tukarejea katika bara la Afrika, na nakumbuka vizuri tu mikutano ya mwaka 1958 huko jijini Accra, mkutano wa 1961 kule Casablanca, Morocco, wakijieleza viongozi hawa ya kwamba Waafrika tunabudi tuungane, kwa kuwa walitambua ya kwamba umoja ndiyo nguvu na utengano ni udhaifu. Hatimaye kama nilivyosema na nakariri, mwaka 1963 viongozi 32 wakakutana jijini Addis Ababa, Ethiopia, wakazungumzia swala hili la umoja. Walizungumza wengi tu. Mwalimu Nyerere akajieleza kwa ufasaha na kwa dhati, akiwakumbusha waliohudhuria, tumekutana hapa tukisisitiza umuhimu wa umoja.
Kwa kuwa umoja huo itakuwa ni fursa kwetu wa Afrika kujikinga dhidi ya mbinu za walowezi na makaburu kutoka Ulaya. Na siye peke yake aliyezungumza wakati huo, walizungumza wengi, lakini aliyezungumza kwa undani na kwa ukakamavu ni Kwame Nkrumah wa Ghana. Alizungumza akasema, kumbukeni hivi leo tumekutana hapa, tusisherehekee kwa kuwa tumempiga mkoloni. Mkoloni ana mbinu tofauti tofauti na ujibadilisha badilisha kama kinyonga. Anavaa barakoa tofauti, lakini hulka yake ni moja, kudhalalisha Waafrika. Akawauliza viongozi waliokusanyika jijini Addis Ababa, tusiondoke hapa bila serikali moja, tusiondoke hapa bila jeshi moja, tusiondoke hapa bila na kuwa na sera moja, tusiondoke hapa bila na kuwa na fedha ambayo itatuunganisha sisi. Lakini hawakumsikiliza Kwame Nkrumah. Hatimaye tukawa na umoja wa nchi huru za Kiafrika ambayo ilikuwa ni kongamano au ilikuwa ni umoja iliyo na meno butu tu. Na kumbukeni ya kwamba walipoondoka wakoloni hawa walipenyeza ukoloni mamboleo, na ukoloni mamboleo ndiyo imepanda mbegu na mbegu hiyo ikaota. Na hata ninapozungumza nanyi katika nchi nyingi za Kiafrika bado hatujaungana. Mwalimu Nyerere akizungumza mwaka 1961 kabla ya nchi ya Tanganyika wakati huo kujinyakulia uhuru, alitoa kauli akamwambia waziri mkuu wakati huo wa Kenya Jomo Kenyatta na waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu wa Uganda Apollo Milton Obote, niko tayari kuahirisha uhuru wa Tanganyika ili tupate uhuru kama nchi moja. Akaendelea Mwalimu kuambia, tukifanya hivyo tutakuwa tumeipiga vita ukabila na udini. Hawakumsikiza. Hatimaye Tanganyika ikapata uhuru kama Tanganyika, Kenya kama Kenya na Uganda kama Uganda. Na historia mnaifahamu. Ninapozungumza hapa, wanajumuiya wote wanakubali ya kwamba jambo ambalo linastahili liangaziwe ni umoja wa bara la Afrika. Itakuwaje ya kwamba bara hili iliyobarikiwa na vitu vingi, rasilimali, madini, ardhi yenye rutuba, bado ina matatizo yanayotukumba? Itakuwaje ya kwamba sisi katika bara la Afrika watu wasiopungua bilioni 1.5 bado sisi ni watumwa wa nchi za kigeni? Itakuwaje sisi wa Afrika bado tunaangaziwa kama jamii duni? Hivi vitu vinatokea kwa kuwa sisi hatujang'amua umuhimu wa umoja wa bara hili la Afrika. Nyinyi wa Tanzania mna bahati msiyoitambua wakati mwingine. Bahati kwa kuwa mlikuwa na waasisi wenye maono, waasisi wazalendo. Na wazungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume. Mwaka wa 64 anapoizungumzia swala hili la muungano, Mwalimu katoa kauli Akasema ya kwamba kuna umuhimu wa kuungana kwetu, na mzee Karume naye kakubali, na matukio ikafanya njama na historia, na Maulana mwenyewe karidhia, na njama hiyo ikazaa Tanzania. Sheikh Karume akihutubia mkutano wa hadhara mwaka wa 61 anasema ya kwamba mkono mmoja usongi ugali, kidole kimoja hakiui chawa. Lazima tuipe kipaumbele umoja. Na nazungumzia hayo kwa kuwa katika bara la Afrika kulikuwa na harakati nyingi tu za kuhakikisha kwamba nchi zimeungana. Togo na Ghana walijaribu kuungana ikasambaratika. Ghana na Mali na Guinea zikajaribu ikasambaratika. Somali na Djibouti zikajaribu ikasambaratika. Senegal na Gambia ikajaribu ikasambaratika. Lakini nyinyi bado mmejikita katika muungano. Mmejikita katika muungano kwa kuwa mnang'amua ya kwamba kuna umuhimu wa kufanya ubia huu, kwa kuwa ubia huo inaleta na inazaa matunda mazuri tu kwa minajili na kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania, na inaipa Tanzania sifa nzuri tu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba muungano wa Jamhuri ya Tanzania inasherehekewa na kushabikiwa katika pembe zote za dunia. Nikimsoma rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi katika wasifu wake Bwana Ruksa, safari ya maisha yangu, Mzee Mwinyi anasema hivi, anasema katika muungano lazima kuwe na kuvumiliana, lazima kuwe na kuaminiana, lazima kuwe na kubembelezana. Anailinganisha na ndoa. Lakini jukumu tulilo nalo ni kuhakikisha kwamba hatimaye tunarutubisha muungano huo kwa maslahi ya kuifanya iwe ndoa inayonoga. Hivi ninapozungumza, bara la Afrika ina matatizo mengi tu. Ninapozungumza nanyi, kuna vita nchini Sudan, kuna vita katika Afrika ya Kati, kuna vita Cameroon, kuna vita Libya, kuna vita Niger, kuna vita Mali, kuna vita Tigre, kuna vita Somalia. Ilhali kilichoko ni ya kwamba tumesambaratishwa na tunakubali kusambaratishwa huko. Na kitu ambacho kingekuwa ni kinga ni umoja wetu. Na hilo ndilo jambo ambalo lazima tulizingatie katika kongamano kama hili. Tujiulize, kwa nini tunataka tuwe kitu kimoja? Waliotutangulia walitambua mambo haya, kwa kuwa tukiungana tutakuwa na soko huria ya pamoja. Tukiungana tutakuwa na uwezo wa kusafiri bila vizuizi. Tukiungana tutaheshimiwa kimataifa. Tukiungana tutakuwa na nguvu. Tukiungana tutakuwa ni watu ambao tuna uwezo wa kutekeleza majukumu mengi tu kwa maslahi yetu. Tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1997 Mwalimu Kambarage Nyerere kaalikwa kuwa mgeni rasmi kuadhimisha miaka 40 baada ya Ghana kujinyakulia uhuru. Akatoa hotuba akasema, hii leo tumekutana hapa kwa sababu tatu. Kwanza Kwame Nkrumah. Tumwombe radhi kwa kuwa mwaka 1963 alituambia kwamba lazima tuungane, kwa kuwa kama hatukuungana wakati huo, wakoloni na makaburu watapanda mbegu za kutugawanya. Alikuwa nabii asiyeaminika na asiyekubalika nyumbani kwao. Hivi sasa tumegawanywa katika himaya mbalimbali, himaya za Kiingereza, himaya za Kifaransa, na kuna mdororo wa uchumi zetu kwa kuwa wanatupora. Tumuombe radhi Kwame Nkrumah. Jambo la pili ni tusisitize ya kwamba umoja bado ni muhimu. Ni muhimu ili tujikinge kutokana na mbinu za kibabe na za kinyemela za makaburu hao. Jambo la tatu, akaendelea Mwalimu Kambarage Nyerere akasema kizazi chetu kilikuwa na kazi yake. Kazi ya kizazi chetu ilikuwa ni kubeba kurunzi ya uhuru. Tulifanya majukumu yetu, tulitenda majukumu yetu, tukajinyakulia uhuru wa kisiasa. Tulifanya makosa mengi na mengi mazuri pia tumeyafanya. Sasa kizazi cha sasa kina jukumu la kuhakikisha kwamba tunapigania vita za kujinasua kutoka kwa minyororo ya ukoloni wa uchumi. Hii leo nchi nyingi tu za Kiafrika bado ziko katika ukoloni wa kiuchumi. Kuna taasisi inayoitwa IMF na Benki ya Ulimwengu. Taasisi hizo zikikupa sifa ujihadhari sana, kwa kuwa sifa hizo ni kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ni taasisi ambazo lengo lao ni kuhakikisha kwamba uchumi bado zimetekwa nyara, na naelezwa tayari wamefika hapa Tanzania. Mjihadhari na taasisi hizo. Ikiwa sisi wa Afrika tunataka kuwa na uhuru, lazima tuwe na uwezo wa kuwa na benki zetu, lazima tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba tunazikidhi mahitaji yetu kutokana na maduhuli ya serikali na kutokana na ushuru ambao tunatoza wananchi wa Tanzania na nchi za Kiafrika. Ikiwa maduhuli zetu hazitukidhi sisi, basi tutakuwa ni ombaomba tu. Na ni lini tutaomba? Mpaka lini tutakuwa ombaomba? Mpaka Yesu arejee, askofu. Kwa hivyo hii leo na waulizeni na waombeni mkumbuke ya kwamba ikiwa tunataka kuwa ni watu ambao wanaheshimika, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumesafisha siasa zetu. Mwalimu Nyerere kasema siri ya maendeleo ni watu, ardhi na siasa safi. Tuna ardhi, tuna watu, lakini wakati mwingine hatuna siasa safi. Tuna siasa za kihuni huni, siasa ambazo Nyerere anazieleza za kimalaya malaya hivi. Lazima tujinasue kutoka kwa siasa za kihuni na siasa za kimalaya malaya zisizojikita kwenye sera. Mwalimu ana